Hapana, mpira ni mchezo wa wazi. Kama mtu ameona kocha ananipendelea, basi ni ameona, lakini siwezi kutoa neno lolote kwa huyo mtu kwa sababu ni maono yake.
Umecheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli ukafunga goli la tatu. Ahmed anasema ilikuwa ni moment ambayo yeye alikuwa jukwaani anaangalia Balua anafanya nini, kwa sababu ulidribble sana mpira ukakaribia kwenye lango la pinzani. Yeye alikuwa kwake ana pressure. Kwako kuna pressure yote kwenye goli lile wakati unaenda?
Nadhani kwa mchezaji sio sehemu ya kuwa na pressure, ni sehemu ya kutuliza akili ili uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na ndicho nilichokifanya. Kwa shabiki nadhani anaweza akawa na pressure kwa sababu yeye anachotamani ni kuona lile goli linaingia kwa wakati ambao yeye anahisi ni sahihi.
Balua umesema unapocheza unapata, kwa sababu lazima uwe na pressure, kwa sababu watu hapo nje wanahofia kwamba ukikosea mwingine atachukua nafasi. Lakini kila unapocheza umekuwa ukifanya mambo mazuri. Unajisikiaje kwamba unavyoingia na unavyotoka ni hali mbili tofauti, kwamba unakuwa umefunga na umewezesha timu yako kupata ushindi?
Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho mchezaji unatakiwa kuwa nacho. Unapoanza mechi au unapoingia, hizo moment zote unatakiwa ukubaliane nazo. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha kushangaza kwangu.
Al Ahli Tripoli walionekana ni timu ambayo imejaza wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, lakini mmepambana kama wachezaji na kuwezesha timu kuingia makundi. Makundi yamepangwa jana na imani kwamba mmekaa mmeangalia na umejua timu ambazo mnaenda kukutana nazo. Je, yapi tu yatarajie kwenye hatua hii ya makundi, kwa sababu historia ya Simba ni kufanya vizuri kimataifa?
Nadhani ni swala ambalo ni la kwenda kutekeleza tu kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba inajulikana. Kwa hiyo ni sisi muda wetu wa kwenda kuipambania nembo ya timu.
Kwa mara ya kwanza unafunga goli bila shaka kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho ukiwa na Simba, na lilikuwa ni goli ambalo liliwahakikishia Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Furaha yako ilikuwaje? Lakini pia pengine kuna dedication ya goli kwa mtu.
Kwanza furaha lazima iwepo, lazima iwepo kwa sababu ilikuwa ni moment ya kipekee. Kwa hiyo lazima uwe na furaha, na mimi kufunga katika mechi yangu ya kwanza ya kimataifa ni jambo kubwa kwangu, ni kitu kikubwa nimekifanya. Na nadhani ilikuwa ni hivyo tu, furaha inaishia pale na mambo mengine yanaendelea, inabakia historia.
Waswahili wanasema
Bana Ahmed alisema kwenye ile mechi, Balua bana tunamlaumu pale bana, kidogo asingepiga, lakini nisamee bana. Kauli ya Ahmed ilikuwa japo ni sana utani. Wewe kauli yako ni ipi? Ahmed amesema umsamee bana. Alikulaumu sana.
Ahmed ana tabu, lakini ni moment ambayo mtu yote ambaye amekaa juu anaweza akawa anaangalia akapata pressure, lakini mtu wa ndani ambaye unacheza au unafanya kile kitu unatuliza akili na unafanya kitu ambacho ni sahihi.
Sifa ya Edwin Balua kwenye mipira iliyokufa set pieces, ni mtu ambaye unaweka sana kwenye nyavu. Tuambie siri ya hiki kitu, lakini pia ubora ulioko nyuma ya Edwin Balua kwenye mipira iliyokufa. Mingi ya kutengwa unapewa.
Nadhani ni kwa ajili tu nakuwa naifanyia kazi. Kitu chochote ukikifanyia kazi kinakuwa kama vile ambavyo unataka.
Kwenye uwanja wa mazoezi ni jambo ambalo unapenda sana kulifanya.
Napenda kulifanya.
Mchezo mwingine mkubwa unakuja huo, dabi ya Kariakoo tarehe 19. Ule wa kwanza mlipoteza bao 1-0. Kwa ulivyotazama ule na mkijitathmini hivi sasa mlipo kuelekea 19 tarehe, nini kwanza unaambia wana Simba na unaona kabisa mnaweza kwenda kuchukua matokeo?
Nadhani ule mchezo ulishapita na matokeo yalishakuwepo. Sasa hivi tunaangalia mchezo unaofuata. Huwezi ukasema kwamba mnaenda kushinda au mnaenda kupoteza. Ile ni mechi na ni mechi kubwa, lakini sisi kama wachezaji mentality yetu ni kwenda kushinda. Hamna mtu anayependa kupoteza mechi, na tutajitahidi kupambania nembo ya timu ili tuweze kupata matokeo na mashabiki zetu waweze kufurahi.
Edwin, ukiwa Tanzania Prison tuliona ulifunga bao dhidi ya Simba. Ukiwa Simba ukafunga bao dhidi ya Ahli Tripoli. Hii inanipa picha kwamba kwenye mechi kubwa umekuwa ukifanya mambo makubwa. Kwenye mchezo ujao dhidi ya Derby ambao umetoka kuuzungumzia, unaiona nafasi ya kuandika historia nyingine?
Nafasi ipo, kama pumzi na uhai vinapatikana, nafasi ipo.
Kuna pressure kwako wewe kucheza dabi ya Kariakoo, ni mchezo wa pili unakwenda kucheza sasa kukutana na Young Africans ukiwa Simba, kwa sababu wa kwanza ulicheza na tukaona performance yako. Hii vipi? Kikosi tayari tunaona mambo ni mazuri Simba, lakini pia Young Africans nao pia tunawaona.
Nadhani kwa wachezaji pressure haiwezi kuwepo. Itakuwa tu labda pressure kwamba tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, lazima uiandae akili yako. Lakini kwa pressure mchezo hapana, kwa sababu ule ni mchezo wa miguu. Tunacheza kwa miwili na wao wanacheza kwa miwili. Kwa
Wachezaji wanaenjoy kucheza mechi hizo kubwa. Niliwahi kuongea na Shemaloni alisema anaenjoy kucheza dabi. Kibu, kwako wewe ikoje? Unapenda mechi kama hizi zinaongeza pengine kitu?
Ya, ni mechi ambazo zinaongeza kitu kwa mchezaji. Ya, sio sana unapocheza mechi nyingine ndogo. Inakuwa tofauti sana.
Nani ni rafiki yako sana kabisa?
Hussein Abel.
Kwa nini? Kwa sababu unacheza naye Prison?
Hapana. Ni mshikaji wangu. Na ni roommate wangu.
Mtu ambaye mchezaji ambaye ni nje ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Wale ambao wageni tuseme.
Wageni wote tunapiga nao story. Yeah.
Wale ambao wanaongea Kifaransa vipi kina
Kifaransa kipande. Tunapishana kidogo.
Mnapishana. Kwa hiyo kunakuwa kuna kaugumu kidogo kuzungumza.
Kidogo lakini sio sana kwa sababu lugha ya mpira ni nyepesi.
Vitu gani unajifunza kwao wachezaji kama hao ambao umekutana nao hapa Simba?
Ya, ni vitu vingi ambavyo huwezi kuvielezea, lakini kwa mchezaji ni vitu vingi unajifunza.
Malengo yako msimu huu?
Malengo yangu ni kufanya vizuri na kuisaidia timu yangu kupata mataji. Yeah.